Now, in the book of Jeremiah chapter 5, nani amefika pale asome? I want you wewe mwenyewe usome nisikie. Hebu mtu asome.
Biblia inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Sasa hiyo ni kitu number 1, andika kwa kitabu yako. Number 1, kabla haujaumbwa kwa tumbo ya mama nilikujua. Before huyo mwenye atakumwagia mafuta ndio kuwe kiongozi awe wewe ulikuwa. Una understand what I'm saying? Oh my God, am I talking to somebody here?
Yes.
So before Pastor Amani kukua in flesh ndiye akuchukue mafuta akumwagie kwa kichwa, wewe ulikuwa una exist. Ulikuwa una exist. Ulikuwa una exist wapi? Ulikuwa una exist kwa Mungu. Ulikuwa na Mungu, ulikuwa kwa akili ya Mungu, ulikuwa kwa mawazo ya Mungu. So when God anakuchukua na kuweka kwa tumbo ya mama, yeye ndiye alikudraft, yeye ndiye alikuchora, yeye ndiye alikutengeneza, na anajua kwa nini unakuja duniani. Hapo ndo leadership huwa inaanzia. Praise the Lord.
Amen.
Leadership inaanzia hapo. Inaanzia kwa Mungu. Kabla ya kufika hapo, inaanzia kwa Mungu kabla hajafika hapo. Haya, endelea. Nilikujua, alafu number 2.
Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Now you see, according with the English version, I sanctified you. Yani nilishakukutenga tayari. Kwa hivyo wewe ulishatengwa tayari na Mungu kwa sababu ya kazi yake. Hii mambo ambayo unakuja